Wamiliki wa hoteli na wadau wa sekta ya utalii wanalalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, jambo ambalo kulingana nao linaathiri pakubwa biashara. Wamiliki hao wanahofia kushindwa kuendeleza biashara kutokana na kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu. Roba Liban anatueleza zaidi.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo tumeweza kuzungumza na baadhi ya washikadau katika sekta ya utalii, haswa wamiliki wa mahoteli na biashara tofauti tofauti ambayo inawavutia watalii. Na kwa sasa wanasema gharama ya maisha inaendelea kuathiri biashara hizo, na kwa sasa wanaitaka serikali kuingilia kati na kupunguza baadhi ya bidhaa hizo ili waweze kuendelea na biashara yao.
Katika hii sekta ya utalii tunapata ya kwamba hali imekuwa ngumu kusema kweli, sababu ukienda kama kule sokoni bidhaa zimekuwa ghali zaidi sana. Ukiangalia kama upande wa unga ambao tulikuwa tunapata rahisi, unapata kwamba imekuwa juu na huwezi pandisha zile, kama ugali huwezi pandisha bei, sababu ukipandisha pia wateja watakukimbia. Katika wageni ambao walikuwa wakija Malindi, wale wazungu tulikuwa tunategemea hamna tena. Kwa hivyo ni Wakenya wenzetu ambao tunategemea, ambayo wanainua uchumi wa Malindi kwa jumla.
Hii miaka miwili tangu 2020 hadi kipindi hichi, sidhani kuna wakati ambao umekuwa mgumu katika maisha ya biashara ya hoteli. Wache ile maisha yetu sisi sasa individually, sisi binafsi kama Wakenya, lakini kama washikadau wa sekta ya utalii, hiki kimekuwa ni kipindi cha majaribu ya ajabu. So chakula imepanda, kila mtu anaongea unga kwa sababu Wakenya tunapenda ugali sana, lakini kwa jumla hata ukienda sokoni na kwa bahati mbaya mahali hapa panaitwa Kilifi, Malindi, tunategemea chakula kutoka bara na Taita Taveta. So kwa sababu mafuta imepanda, transport imepanda, ikifika hapa chakula imepanda kuliko kiasi.
Kulingana nao ni kuwa kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu kama vile umeme pamoja na vyakula vinaathiri shughuli zao za kila siku.
I think the CEC tourism in Kilifi County needs to go round and take stock, do an inventory, find out how many hotels are about to close, how many hotels are already closed, because every hotel that is closed is job lost. I think what both the national and the county government needs to do is they need to work together. The CS Tourism needs to work very closely with the county governors and the Department of Tourism.
Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.